Msichana mdogo Cecilia yupo kwenye gereza la Segerea akisubiri siku yake ya kunyongwa baada ya kupatikana na hatia ya kumuua kwa kumchoma kisu mfanyabiashara maarufu nchini Hansi Kekule. Akiwa ndani ya gereza anakumbuka jinsi alivyotekeleza tukio la kumuua mfanyabiashara huyo kwa mikono yake mwenyewe. Ilikuwa ni kwenye maadhimisho ya sikukuu ya Sabasaba kwenye viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere Dar es Salaam, ambapo mfanyabiashara huyo alikuwa na utajiri wa kutisha. Alipangwa kuwa mgeni rasmi wa maadhimisho hayo. Kwa kutumia mbinu za hali ya juu, Cecilia anamteka mhudumu mmoja wa meza kuu, kisha anavaa nguo zake na kuchomeka kisu kiunoni, kisha anajichanganya na wahudumu wengine. Hansi alipotaka kufunguliwa whisky, Cecilia alimuwahi na kujifanya anataka kumfungulia. Kufumba na kufumbua, akachomoa kisu na kumrukia mwilini, akamshindilia kisu shingoni kwa nguvu, akakichomoa na kumchoma tena, akarudia tena na tena na kusababisha Hansi atokwe na damu nyingi kama bomba la maji lililopasuka. Je, nini kitafuatia? Walinzi wa Hansi walishtuka kupita kiasi, kwani hakuna aliyetegemea kilichotokea. Mpaka walipomfikia bosi wao kumwokoa, tayari alikuwa kigaragara chini, huku Cecilia akiendelea kumchoma shingoni bila huruma. Akamtoboa zaidi ya mara 4 na kusababisha eneo lote litapakae damu mithili ya machinjioni. Baada ya kuhakikisha Hansi Kekule hajitambui pale chini, huku damu nyingi zikimtoka kwenye majeraha ya kisu shingoni, Cecilia alisimama kama mwanajeshi, kisu chake kikiwa mkononi na nguo alizozivaa zikiwa zimeloa kwa damu. Alitoa onyo kwa yeyote atakayejaribu kumsogelea atamfanya kama alivyomfanya Hansi. Walinzi wa Hansi walipotoa silaha zao na kumwelekezea Cecilia, lakini kama mtu anayejua kitakachotokea, kwa kasi ya ajabu alimteka mhudumu mwingine aliyekuwa amevaa nguo kama zake na kumkaba shingoni. Akamtanguliza mbele kama ngao yake, huku akiwa amemwelekezea kisu shingoni. Akawa anatishia kuwa endapo atafyatuliwa risasi hata moja, atamchinja msichana huyo. Ikabidi walinzi hao warudishe silaha zao na kuanza kuhangaika kumwokoa bosi wao ambaye alikuwa akitapatapa, damu nyingi zikiendelea kumtoka. Cecilia akawa anamvutia msichana huyo huku akiwa amemwelekezea kisu shingoni kuelekea chooni. Watu wote walikuwa wakimpisha, kwani hakuonyesha kuwa na hata chembe ya masiara. Alifanikiwa kuwatoka wote na kwenda mpaka chooni. Akamsukuma yule msichana na kumtaka alale chini na kutulia. Haraka haraka akabadilisha nguo na kuvaa alizokuwa amezivaa awali. Akapanda kwenye ukuta wa choo na kuvunja dirisha dogo lililokuwa upande wa juu. Akafanikiwa kurukia nje na kuanza kutimua mbio. Walinzi wa Hansi Kekule walimbeba bosi wao mbio mbio mpaka kwenye gari. Wengine wakawa wanahangaika kuzuia damu zisiendelee kumvuja kwenye majeraha, wakati wengine walikuwa wanahangaika kuhakikisha wanamfikisha hospitalini haraka iwezekanavyo. Gari lilipoondoka kwa kasi kubwa na kuingia barabarani, safari ya kuelekea Muhimbili ikaanza. Umati wa wananchi waliokuwa wamepigwa na butwaa kwa kilichotokea walishtuka kuona msichana akitimua mbio kutokea nyuma ya choo cha wanawake bila hata kuuliza. Kila mtu alijua kwamba huyo ndiye mtuhumiwa wa tukio hilo, anajaribu kukimbia. Wanaume wakamuungia kwa nyuma na kuanza kumkimbiza huku akipiga kelele Muuaji! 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 Cecilia hakufika mbali, akajikuta anazungukwa na wananchi wenye hasira, wakamvamia na kuanza kumshushia kichapo bila huruma. Hakuna aliyetaka kujua kwa nini Cecilia amefanya tukio hilo. Kila mmoja alimuona kama msichana katili asiyefaa kuishi kwenye jamii. Aliendelea kushushiwa kichapo cha nguvu, damu zikaanza kumtoka mdomoni, puani na masikioni, huku akijeruhiwa vibaya sehemu mbalimbali za mwili wake mpaka akapoteza fahamu. Mlio wa risasi tatu zilizofyatuliwa angani ndio uliowatawanya wananchi kwenye hasira waliokuwa wanaendelea kumshushia kipigo Cecilia, wakamwacha na kila mmoja kukimbia kivyake. Askari watatu wenye silaha walimzunguka Cecilia, wakawasiliana na wenzao waliokuwa nje ya uwanja huo, ambapo defender la polisi liliingia na kwenda kupaki jirani na pale Cecilia alipokuwa amelala. Akafungwa pingu, kisha askari wakasaidiana kumbeba na kumpakiza kwenye defender. Safari ya kumpeleka hospitalini ya Temeke ikaanza. Wingu kubwa la sintofahamu lilitanda kwenye viwanja hivyo. Sherehe ikawa imevurugika na sasa maelfu ya watu walikuwa wakikanyagana mlangoni, kila mmoja akitaka kuondoka kabla mambo hayajazidi kuharibika. Nusu saa baadaye, uwanja wote ulikuwa kimya kabisa, utafikiri hakukuwa na sherehe kubwa eneo hilo. Michirizi mingi ya damu ikabaki eneo ambalo mgeni rasmi alikuwa amekaa. Vyombo mbalimbali vya habari vikawa vinaitangaza habari hiyo moja kwa moja, au kwa Kiswahili kingine tunasema live, na kusababisha wananchi wengi kufahamu kilichotokea. Kila aliyesikia habari hiyo alisisimka sana na kumuhusisha na ugaidi msichana aliyefanya kitendo hicho. Baada ya kufikishwa hospitali ya taifa Muhimbili, Hansi Kekule alipokelewa kama mfalme kutokana na umaarufu mkubwa aliokuwa nao. Haraka haraka akapakizwa kwenye kitanda cha magurudumu na kukimbizwa mpaka kwenye wodi ya wagonjwa mahututi. Madaktari na manesi wakawa wanakimbia huku na kule kujitahidi kuokoa maisha ya mfanyabiashara huyo. Muda mfupi baadaye tayari alishaingizwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi ICU. Akaanza kusafishwa majeraha yake huku dripu za maji na damu zikitiririka kwa kasi kuingia ndani ya mishipa yake. It seems he have internal bleeding. The chance of survival is low. We must do something urgent to save him. Inaonyesha damu inavujia ndani ya mwili. Nafasi ya kusalimika ni ndogo. Lazima tufanye jambo la haraka kumwokoa. Daktari aliyekuwa anaongoza jopo la madaktari wenzake kumtibu Hansi Kekule aliwapa tahadhari wenzake. Majeraha ya kisu yalikuwa yameichimba shingo yake mpaka ndani kabisa, hali iliyosababisha damu nyingi ziwe zinavujia ndani kwa ndani. Licha ya madaktari kujitahidi kwa kadri ya uwezo wao wote, hali ya Hansi Kekule ilizidi kuwa mbaya kwa kadri muda ulivyozidi kusogea. Akawa hawezi hata kupumua kutokana na koo lake kutobolewa vibaya, hali iliyo lazima afungiwe mashine maalum ya kumsaidia kupumua. Gari la polisi lililokuwa limembeba Cecilia liliwasili kwenye hospitali ya Temeke. Akateremshwa na kubebwa mzobe mzobe kuelekea wodini, huku akiwa amefungwa pingu kwenye mikono yake. Akapokelewa na manesi na kuanza kupewa huduma ya kwanza. Baada ya muda Alizinduka na kujikuta akiwa kitandani, huku mkono wake mmoja ukiwa umefungwa pingu na kuunganishwa kwenye kitanda. Alipojaribu kuinuka, maumivu makali yalimrudisha chini. Ni hapo ndipo alipoanza kukumbuka kilichomtokea. Japokuwa alikuwa amekamatwa, moyoni alijisifu kwa jinsi alivyofanikiwa kulipiza kisasi kwa Hans Kekule, kwa jinsi alivyomshambulia. Alijua hata akisafirishwa kwenda kutibiwa India au Ulaya, kamwe hawezi kupona, kwani alimchoma eneo hatari tena kwa kutumia nguvu kubwa. Hastahili kuishi, shetani mkubwa yule, aliyasema Cecilia huku akijaribu kujigeuza pale kitandani. Uso wake wote ulikuwa umevimba vibaya kutokana na kipigo cha wananchi wenye hasira kali. Kamwe hakuwalaumu, kwani alijua hawafahamu kwa nini amefikia hatua ya kufanya kitendo hicho cha kikatili. Askari wenye silaha waliendelea kumlinda wakati akipatiwa huduma ya kwanza ya kusafishwa majeraha yake na kuyafunga, kisha kupewa dawa za kutuliza maumivu. Muda mfupi baadaye, maafisa upelelezi wawili, mmoja mwanamke na mwingine mwanaume, waliwasili kwenye wodi aliyekuwa amelazwa Cecilia. Wakataka watu wote watoke nje ili kuwapa nafasi ya kufanya kazi ya kumhoji mtuhumiwa. Wakamsogelea kitandani kwake na kuanza kumhoji sababu iliyomfanya afikie hatua ya kumshambulia Hans kikatili kiasi kile. Cecilia alishusha pumzi ndefu, akawatazama mmoja baada ya mwingine usoni, kisha akaanza kuelezea.